Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha linawaunganisha Wakenya kwa ujumla kudumisha amani. Kwenye kongamano la siku 2 katika kanisa la PCEA kaunti ya Machakos likahusisha washikadau mbalimbali wa NCCK na wanarika kutoka kaunti nne za mashariki mwa Kenya: Kitui, Makueni, Machakos na Kajiado. Katibu mkuu wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Reverend Canon Chris Kinyanjui akatoa wito kwa wanarika kutotumika vibaya kuvuruga amani katika mikutano, kwani wanafaa kujua kudumisha amani ni jambo muhimu katika kuijenga taifa.
The young people of this country, we work with them in the last general election, asking them to keep the peace and to resist being manipulated by politicians and the political elite, by being given money to cause violence for political opponents. And they heard our voice as the church and they kept the peace. Now, what the young people have been discussing here is what next. And young people have been asking NCCK, what is the payback? What is the political or the peace dividend that young people are going to get? Because young people want to have jobs, young people want to have employment, young people want to be empowered, and eventually this is what is going to help our young people to sustain the peace in the country.
Reverend Kinyanjui amesema ni jukumu la viongozi kushirikiana kwa pamoja kutatua baadhi ya matatizo yanayoikumba taifa, huku akiongeza kuwa NCCK haitaunga mkono maandamano yanayopaniwa kufanyika siku ya Jumatatu.
It is time for our national leaders to join hands and work together to make sure that the country is united and the country is working towards solving the challenges that Kenyans have on a day-to-day basis. We want to clarify that the National Council of Churches of Kenya is not partisan. We do not support any side or any political candidate, and we are calling all the leaders, both the opposition and the government, to work together to solve the problems that Kenyans face each and every day.
Kwa upande wa wanarika waliohudhuria kongamano hilo wakiongozwa na Ezra Lorin, lengo kuu la mkutano huo ni kuhamasisha wanarika kuhusu kudumisha amani, umoja, upendo katika jamii na kusimama kama vijana kutetea haki zao.
We remind our fellow youth that we need to be gainfully engaged so that we have peaceful lives. Let each of us take every opportunity to enhance our skills and knowledge, especially on business and entrepreneurship.
The greatest challenge facing our nation today is the threat of chaos and militarism due to inherent proclivity of the youth to manipulation by politicians and the elite. While this threat was mitigated by peace messaging during the 2022 general elections, there is much that remains to be done for sustainable transformation of the society.
Caro Christopher, Undugu TV.